Dar es Salaam oye! Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Ndugu Kunenge, waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini, tunawashukuru sana kwa sala na dua mnazotupa. Waheshimiwa makatibu wakuu, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge, bila kumsahau mwenyekiti wa kamati ya miundombinu pamoja na wabunge wa Dar es Salaam wote mlioko hapa, nimefurahi sana kuwaona. Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, bila kumsahau katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa vyama mbalimbali mlioko hapa, wakurugenzi wa halmashauri, waheshimiwa madiwani na waheshimiwa wananchi wote mlioko hapa. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, awali ya yote napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi mliojitokeza hapa na kwa makaribisho mazuri sana hapa leo sehemu ya Ubungo, asanteni sana. Lakini napenda nikiri na kusema kwa dhati kabisa, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kusimama hapa katika jiji la Dar es Salaam, jiji la raha, jiji la wenyewe, watani zangu Wazalamu. Napenda niwashukuru sana kwa kura nyingi nilizozipata na kuniwezesha mimi kuwa rais wenu. Asanteni sana kwa wana CCM, asanteni sana kwa wananchi wa vyama vyote. Nataka niahidi kwenu kwamba nitaendelea kuchapa kazi kwa kumtanguliza Mungu, na mimi nitaendelea kuwa mtumishi wenu ili katika kipindi hiki ambacho mmenichagua niweze kutimiza yale mnayoyataka kutimiziwa katika jiji la Dar es Salaam. Asanteni sana. Ndugu zangu wananchi mliohudhuria hapa, mambo mengi yameelezwa na ni ukweli usiopingika. Leo ni siku ya raha, siku ya furaha. Hotuba zimeshatolewa nyingi. Hotuba za kwanza kabisa ambazo zilikuwa nzuri sana ni maneno ya utukufu yaliyotolewa na viongozi wetu wa dini. Ikafata hotuba ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ubungo. Ninajua jana alikuwa Singida, kwa hiyo kwa uhakika ametembea usiku na mchana kuja hapa, na mimi leo ningemshangaa kama nisingemkuta Ubungo. Lakini yapo pia yaliyotolewa na Chief Executive pamoja na naibu waziri pamoja na mkuu wa mkoa. Mimi ndiyo maana nimeanza na kushukuru wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla. Katika kipindi cha miaka 60 tangu tupate uhuru mwaka 61, wanafahamu shida zilizokuwa hapa Ubungo. Mtanzania yoyote na wale ambao si Watanzania wanafahamu hali halisi waliokuwa wanaipata wakiwa hapa Ubungo. Ubungo hapa palikuwa ni pashida. Wapo watu walipoteza maisha yao hapa. Na mimi namkumbuka kwenye mwaka 2015 wakati tunafanya kampeni, Staff Sergeant mmoja ambaye alikuwa mwongoza pikipiki alifia hapa kwenye mataa. Mungu aziweke roho za marehemu wote waliotangulia kwa amani. Kwa hiyo Ubungo ilikuwa ni changamoto. Kwa Wazalamu hapa palikuwa panaitwa black spot. Nina uhakika wapo watu walipoteza maisha yao hapa kwa kuchelewa kufika Muhimbili au kwenye hospitali wakati wangeweza kutibiwa. Wapo watu waliochelewa hata safari zao za haraka wakiwa wanaenda airport. Wapo watu hata waliopoteza wachumba wao kwa kuchelewa kwenda kufunga ndoa kwa sababu ya junction ya Ubungo. Na inawezekana zipo ndoa zilizoachwa au kuachika kwa sababu watu walichelewa kufika nyumbani kwa sababu ya matatizo ya hapa Ubungo. Kwa hiyo Ubungo, kama walivyotangulia kuzungumza wenzangu, ni mahali ambapo palileta shida kwa wana Dar es Salaam. Na ndiyo maana nasimama hapa ndugu zangu kuungana na ninyi nikisema leo ni siku ya furaha. Ni siku ya furaha kwa kila mmoja wetu, kwa kila mwana Dar es Salaam na kila Mtanzania. Mwaka 2017 nilifika hapa nikiwa na rais wa World Bank, Benki ya Dunia. Na siku hiyo ni baada ya kumwalika kuja Tanzania, na nikamuomba, na siku hiyo hiyo nikamuomba aje aweke jiwe la msingi. Tulifanya hivyo kwa sababu tulikuwa tunahitaji pesa. Tungeweza kulijenga wenyewe, lakini kupanga ni kuchagua. Ukiwa unaaminika kwenye mikopo, ukiwa wanajua kwamba wakikukopesha utalipa, ukiwa ni tajiri, na matajiri wengi wanakopa, na sisi matajiri wa Tanzania tuliamua kwenda kukopa Benki ya Dunia, kwa sababu tutakaporudisha ule mkopo lazima turudishe na interest. Kwa hiyo waliamini tutarudisha huo mkopo pamoja na interest. Ndio maana tukakopeshwa hizo bilioni karibu 240, 250 zilizozungumzwa, na kandarasi akatangazwa akapatikana. Daraja leo limekamilika. Na haya nataka kusema ndugu zangu bila kumumunya maneno, hii ni ahadi ya Chama cha Mapinduzi kwamba tutajenga daraja pale Ubungo, na kama tulivyoahidi mwaka huu kwamba tutajenga madaraja ya karibu 10 kwa Dar es Salaam ya kupunguza misongamano na kutoa ajali. Kwa hiyo ndio maana nasema ndugu zangu, mimi nimekuja hapa kusherehekea na ninyi, kusherehekea na wana Ubungo, kusherehekea na wana Dar es Salaam mafanikio yaliyopatikana. Leo wakati natoka mjini nimepitia Mwenge, nimeshangaa sana. Nimeshangaa. Ukigeuka kushoto magorofa yapo tu ya mavio, ukigeuka kulia, yani Dar es Salaam nafikiri inazidi hata baadhi ya mitaa ya Ulaya. Sijaenda Ulaya siku nyingi, lakini ninaona sasa hivi hapa Ulaya iko Dar es Salaam. Na mimi nataka kuwahakikishia wana Dar es Salaam, ninajua makao makuu sasa niko Dodoma, lakini Dar es Salaam sitaiacha. Nitahakikisha tunatengeneza barabara, hata hizi barabara za mitaa. Ninyi ni washahidi wana Dar es Salaam, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumefanya mageuzi makubwa katika mitaa yenu. Amezungumza hapa walionitangulia na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza tumetumia zaidi ya trilioni 1 kufanya mabadiliko makubwa katika mitaa ya Dar es Salaam. Leo nenda mpaka Mbagala, nenda hata ndani uchochoroni utakutana na lami. Ukienda Sinza hapa utakuta kuna barabara 4. Hapa tunatandika barabara 8. Wengine walisema ni pana mno. Hiyo ndiyo Dar es Salaam. Kwa hiyo nawapongeza sana wana Dar es Salaam, nawapongeza sana Watanzania kwamba tumeweza, na mkiamua mnaweza. Hakuna kinachoshindikana ndugu zangu wa Tanzania. Magari yanayopita hapa kwa siku tumeelezwa ni zaidi ya magari 68,839 kwa siku, magari 68,839 yanapita hapa. Sasa ukishafikiria magari 68,839 Yakae yanasubiriana barabarani, unaweza ukaona changamoto iliyokuwa inapatikana. Leo magari yanapishana na inawezekana watu wameshasahau kwamba hapa palikuwa na msongamano mkubwa. Sisi tumejipanga kama taifa kuendeleza kuboresha maeneo mbalimbali, na katika jiji la Dar es Salaam pia mtaona maflyover mengi yanatengenezwa. Niliamua flyover hii, interchange hii, tuiite jina la marehemu Balozi Kijazi, na nafikiri wana Dar es Salaam mtakubaliana na mimi. Marehemu Kijazi amefanya kazi kubwa sana katika sekta ya barabara sana. Alikuwa ni mtu ambaye hana makuu. Yeye ndiye alikuwa mkurugenzi wa barabara nchini. Baada ya kutoka yeye ndiye akateuliwa Mfugale, na baada ya Mfugale akaja Alhaji Iyombe ambaye naye bahati nzuri alikuja akawa katibu mkuu.